Jiji la Nairobi linakuwa kwa kasi na kuendeshwa kupitia biashara mbalimbali, wengi wakitumia malori, pikipiki na mikokoteni. Lakini sekta hii inachangia vipi katika uchumi wa nchi? Niko hapa katika soko kuu la wakulima jijini Nairobi ili kutathmini zaidi.
Mkokoteni ni mfumo wa usafiri uliozoelewa nchini Kenya na huunganisha shughuli nyingi za biashara jijini Nairobi na kutoa mbinu mbadala ya uchukuzi. Daniel Oyugi amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10 na anatusimulia kwa kina jinsi alivyojikita ndani ya biashara hiyo.
Kazi ni kazi, ndio maana tulifikiria ya kwamba soko ikiwa iwezi kosa vitu za kubeba, sababu soko iko. So tukafikiria tuanze hii biashara ya kujenga mikokoteni na kukodesha. Mimi hawa vijana ndio wameniajiri kazi, sababu yeye akienda apate customer, anakuja ananiambia nikomboleshe mkokoteni niende nibebe mizigo. Akipata mizigo ya 300 ama ya 400 ama ya 500, anakuja ananipatia yangu. Wakati mizigo ziko mingi na wanunuzi wamekuja wengi, unapata pesa mzuri, unaweza pata 3,000. Lakini saa zingine pia kazi ikiwa mbaya, saa zingine unaweza toka na 1,500.
Kuna zaidi ya mikokoteni 2,000 katika soko la Muthurwa na wakulima. Francis Kinuthia anamiliki sehemu kubwa ya biashara inayodhibiti uchukuzi wa mazao ya mboga na biashara mbalimbali katika soko hilo.
Wakati nilianza kuvuruta mkokoteni ilikuwa 1998. Nikakodesha mkokoteni kuanzia wakati huo kama miaka 4 hivi. 2002 ndio nilinunua mkokoteni, nikachoka na kulipa hii mkokoteni ya 100, nikanunua yangu moja. Nikaona kuna makastoma wanataka niwapatie, niwe na wakodesea. Sasa ikabidi ninunue zingine mbili. Nikaendelea hivyo. Saa hii siwezi kosa mikokoteni kama 100 hivi. Hii kazi sio baya, isipokuwa ni wale watu tunafanya nao wanaiharibu. Kwa maana tukiifanya kwa njia ya utaratibu iko na pesa. Bora niwe mtu ambaye ni mwaminifu, makastoma watakuwa wengi na watakupa kazi, na utakuwa unapata hata ikiwa ni ngiri moja, ngiri mbili kuendelea wakati kama wa sasa. Kuna hatari mingi kwa maana kwa barabara unapitana na magari. Tena kuna hatari ingine, wale watu tunafanya kazi nao hawezi fanya peke yako. Anaweza enda hiyo mizigo auze, ama kutaimu aende na mkokoteni, ama customer wengine sio waaminifu, unaweza pelekea mtu akatae kukulipa. Niko na watoto na wote nimesomeza na hii mkokoteni. Niko na mambo yangu kama nimejenga, bado nimenunua vitu mingi kama ploti niko nazo, na kuna mambo natarajia ambayo Mungu ataniwezesha.
Thamani ya biashara kama hii haijulikani vizuri kama ilivyo kawaida ya sekta zisizo rasmi. Kulingana na ripoti ya mratibu wa bajeti mwaka 2017 na 18, Kenya ilijipatia shilingi bilioni 1.5 kufuatia ada ya biashara mbalimbali ikiwemo hii ya mikokoteni.
Kufuatia janga la korona, serikali ya kaunti ya Nairobi ilifanya uamuzi wa kutoa ada ya biashara ndogo ndogo ikiwemo ile ya mikokoteni ili kudhibiti hali.
Wakati mwingi wanaosukuma mikokoteni huonekana kuwa kama kero kubwa kwa kusababisha msongamano mkubwa wa magari kwa sababu hawana njia maalum ya kuweza kusukumia mikokoteni yao. Hili unalizungumziaje?
Ukweli ni kwamba sijasikia kwamba kuna kero kubwa ambalo litahitaji kwamba tuende tukaliangalia kwa sababu linaleta mtafaruku katika barabara, lakini haikosekani kama kawaida barabarani watu wakaja wakakosa kuelewana kwa sababu moja ama nyingine. Sisi kama jiji tumeanzisha mpango wa kubadilisha jiji kwa ujumla, na mojawapo ya hizo plans ni kufanya juu chini kwamba movement ya raia ama magari hapa Nairobi inakuwa kwa njia iliyo safi.
Mataifa mengi barani Afrika yameondoa kabisa wanaosukuma mikokoteni. Unaona kwamba jiji la Nairobi litafuata mkondo?
Sioni tukifuata mkondo kwa hivi sasa. Upande wa kusukuma mikokoteni, eventually sisi tukiangalia mbele tunaona ni kwamba itakuja ikaisha, lakini si kwa sababu tutakuwa tumeilazimisha, ni kwa sababu raia watakuwa wamepata uchumi yao imeenda juu na hawataona haja ya kutumia mikokoteni.
Kama nchi ya Kenya, miji mikuu barani Afrika ina mchanganyiko wa magari ya usafiri yanayoendeshwa kwa kasi na pia polepole. Katika taifa la Malawi, uendeshaji wa pikipiki, tuktuk na magari ya teksi yametawala kama njia moja ya uchukuzi.
In Lilongwe, the capital city of Malawi, it is estimated.
Nchini Malawi kuna chini ya watu 100 wanaosukuma mikokoteni ndani ya mji wa Lilongwe. Hii ni tofauti kubwa ukilinganisha na hali ilivyokuwa miaka michache iliyopita. Kwa nini idadi hii inapungua? Niko hapa kufahamu zaidi.
I am here to find out.
Kuna mikokoteni michache jijini humo na inafanya kazi katika eneo la bwalo la Jomvu.
Bizinesi yathu timapakira katundu mapita madera
Biashara yetu inahusisha kubeba bidhaa za wateja ndani ya eneo hili au hadi katika kituo cha basi. Mikokoteni ni mingi, lakini tunakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wanaendesha magari. Wakati mwingine, tunapata ajali kwa sababu ya magari. Tutafurahia ikiwa serikali itatenga sehemu maalum kwetu.
asite
Hatuna leseni na jiji halijali sana kuhusu hili. Tunachohitaji ni wao kutupatia mahali ambapo tunaweza kufanya biashara zetu bila wasiwasi.
odekha bwinobwino tidzipangira bizinesi yathu mwamtendere.
Ifetu ngolozi timapindula nazo.
Tunafaidika sana na mikokoteni. Kuna faida nyingi. Kwanza kabisa, mikokoteni ni nafuu ikilinganishwa na magari. Pili, wanaosukuma mikokoteni ni waaminifu kwa sababu tunawajua. Ukikodisha gari, inamaanisha unapaswa kuwa nayo kila wakati, lakini kwa mikokoteni, wanafikisha bidhaa zetu bila sisi kuwepo.
When you talk of the pushcarts,
Unapoangalia mikokoteni, kwa kweli hii ni njia moja ya usafiri ambayo imekita mizizi. Kwa sasa hakuna kanuni za mji zinazosimamia kazi hii. Kwa hivyo wasukumaji mikokoteni hawajasajiliwa kirasmi na hatujui idadi yao kamili. Katika sheria zetu za trafiki, tunajaribu kudhibiti sehemu moja ya usafirishaji ambayo inaibuka, yaani uendeshaji wa pikipiki, lakini sio mikokoteni. Kwa nini?
but not the pushcarts. Why? I think we feel that they are not really.
Nadhani tunaona kuwa mikokoteni sio suluhisho la usafirishaji ndani ya jiji. Tukiangalia mikokoteni na jinsi inavyofanya kazi, je, tunaweza kweli kwenda kwa kiwango cha kuitengenezea barabara maalum wakati hata hatuna barabara maalum ya mabasi?
Hivyo ndivyo mambo yalivyo nchini Malawi, lakini hapa nchini Kenya wafanyabiashara wadogo wadogo wanatumia sana mikokoteni ili kuweza kusafirisha bidhaa zao kwa sababu ni nafuu, lakini inachokesha na pia ina faida duni.
Kenneth Guantai amebuni mkokoteni wa kielektroniki unaotumia kawi inayotokana na magurudumu yanapozunguka ikiwa safarini. Lakini je, bidhaa hiyo imepokewa vipi na wanaosukuma mikokoteni?
Uvumbuzi wangu wa mkokoteni umepokelewa vyema na wale wanaotumia mikokoteni ya kawaida kufanya kazi zao. Ile mapato wanapata kwa ile mikokoteni ya kawaida ni ndogo mno, lakini kwa kutumia uvumbuzi wetu, hii mikokoteni mpya ya kielektroniki, wanaweza kupata mapato mingi kwa sababu hawatumii nguvu yao mingi sana. Kwa sasa gharama ya kutengeneza hii mikokoteni ya kielektroniki iko juu sana kwa sababu ya zile riba unalipa, tena lazima zile materials unaleta ndio uweze kutengeneza hizi mikokoteni zinatoka nje na unaleta kwa uchache sana, lakini wakati tutaanza kutengeneza mingi, ile gharama ya kutengeneza itakuwa imeenda chini. Hii ni kumaanisha tukianza kutengeneza mingi, gharama ya kuziuza itakuwa chini sana na watu wengi wataweza kuiafford. Kwa sasa Tunategemea bei ya hizi mikokoteni itakuwa kati ya shilingi 100,000 kwenda 200,000, lakini sasa itategemea pia ni modeli gani wewe mwenyewe unajinunulia. Nia yetu kubwa ni kutengeneza kiwanda kubwa ya kutengeneza hizi mikokoteni na hizi tukutuku katika nchi yetu ya Kenya.
Je, uendeshaji wa mikokoteni utaendelea kuwepo barani Afrika?
It's a common thing in Africa, and for several reasons.
Hili ni jambo la kawaida barani Afrika na ni kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kwamba miji hii ina uchumi ambao unabadilika. Kwa hivyo vitu kama hivi hutokea. Vinaonekana kuwa kero, lakini sio kero, ni kipindi cha mpito tu. Kwa hivyo tunahitaji kukubali na kujaribu kudhibiti hali kama hizo. Wacha nikupe mfano wa Dar es Salaam. Wametenga njia maalum za aina mbalimbali za usafiri. Kwa hivyo mabasi yana njia yao maalum na mikokoteni pia imepewa sehemu yao maalum ambapo wanaweza kufanya kazi. Huu tunauita mpango wa kutenga aina tofauti za usafiri. Tunahitaji pia kufanya kitu kama hicho hapa Malawi na miji mingine ya Afrika. Ningewasihi wapangaji wa miji, wasanifu na wahandisi kuja pamoja na waone jinsi wanavyoweza kusimamia mfumo wetu wa usafirishaji katika miji yetu ya Afrika.
They can manage our transportation system in our cities of Africa.